Ni kauli ya mwisho ya mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi wa Tanzania TSNP Abdul Nondo kabla ya kupotea.
Kama ambavyo mnakumbuka, tulifanya mkutano wa vyombo vya habari juu ya kifo cha dada yetu Akwilina. Lakini baadaye tarehe 3 mwezi wa 3 taasisi Jumuiya ya Wanafunzi Vyuo Vikuu TAHLISO ilikuja mbele ya waandishi wa habari Dodoma ikitoa taarifa yake, lakini ndani ya taarifa yake ikionyesha dhahiri moja kwa moja kuishambulia taasisi ya Mtandao wa Wanafunzi Tanzania kwa taarifa yake iliyotoa kuhusu kutetea na kuhusu Mheshimiwa Mwigulu kujiuzuru. TAHLISO alikuja akaanza kuishambulia taasisi hii kwamba haina mamlaka ya kuzungumzia masuala ya wanafunzi. Sasa tuko hapa mbele kujibu hili na pia kutoa ufafanuzi ambao ni muhimu wa jamii fahamu, ni muhimu pia hata TAHLISO wafahamu kama walikuwa hawajafahamu. Kwa sababu marehemu Akwilina alikuwa ni mwanafunzi na sisi Mtandao wa Wanafunzi Tanzania tupo kutetea wanafunzi. Ila TAHLISO hatujui hayo mamlaka, hatujui huo ujasiri waliutoa wapi kuja kusema kwamba waliosema Mwigulu ajiuzuru wanatumika kisiasa, waliosema kusemea wanafunzi hawana hayo mamlaka ya kusemea wanafunzi. Tunataka tuulize kitu kimoja. Kama TAHLISO imekuwa ikitetea maslahi ya wanafunzi, ni lini ilitetea maslahi ya wanafunzi mpaka kuja kuishambulia TSNP kwamba haina mamlaka kusemea wanafunzi, ikiwa TSNP ni taasisi iliyosajiliwa, TSNP ni taasisi kihalali yenye kufanya kazi kihalali? Wenyewe wanapata mamlaka wapi kuja kusema kwamba waliosemea wanafunzi hawana hayo mamlaka ya kuwasemea wanafunzi? Wanapata wapi hayo mamlaka?
Baada ya kutoa kauli hiyo hapo jana, mapema leo Machi 7, 2018, taarifa za kupotea mwanafunzi huyo zilisambaa katika mitandao ya kijamii ambapo hadi sasa hajulikani alipo na chanzo bado hakijajulikana. Kwa taarifa zaidi endelea kuifuatilia Global TV Online. Jina langu ni Felista Masai.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.